Mjambo nyote ambao mnatusikiliza pia wanaokuwa karibu na mbali, nyote tunawasalimu katika jina la Yesu. Na kama vile mnaendelea kusikiliza vipindi vyetu, tunafika kwa muda wa kujifunza neno la Mungu. Na kwa majina mimi ni Sabato Justin, ndiye mwalimu wa sasa, na hivi tunaenda kujifunza neno na tutatanguliza kwa maombi tukipiga magoti. Lihimidiwe jina lako Baba Mtakatifu, uliyeziumba mbingu na bahari na chemchem za maji. Umetunusuru kifo, umetupatia pumzi ya uhai, jina lako lipewe sifa. Basi tusamehe dhambi na makosa, majina yetu yaandikwe upya katika kitabu cha uzima. Na hivi tunaenda kujifunza neno lako. Ubariki msikilizaji, ubariki na mwalimu, walio wagonjwa waponye, sote Roho Mtakatifu atuongoze. Tunakuomba hivi kupitia jina la Yesu Kristo, amen. Basi mpendwa msikilizaji, mahali ambapo ulipo, hebu tujifunze pamoja neno fupi, na neno lenyewe linasema siri ya kupata amani moyoni. Tunawaza ya kwamba watu wengi katika hizi siku za mwisho wote wanachoka, wote wanateseka, wote wanapenda wapumzishwe, lakini kuna siri ambayo inaweza tupatia amani ya moyo, kwa sababu katika kitabu cha Isaya inatuambia kwamba maovu na mabaya, mchoko na vitu vingine ambavyo tunavipata ni kwa sababu watu duniani wameasi sheria za Mungu, wamevunja agano la milele, dhambi zimezidika duniani, na hii imeleta mchoko, na hii imeleta kukosa amani. Na hivi tutaenda kuangalia sasa kile ambacho kitaweza kutuma unapata amani ya moyoni. Kwa fundisho hili tutakuwa na pointi kama vile nne ambazo zitatusaidia kujua namna gani tunaweza kupata amani moyoni. Ya kwanza ni wakati wowote haujishitaki kitu, dhamiri zako hazikushitaki kitu kibaya ambacho ulifanyia mtu, kibaya ambacho nadai au kile ambacho nadai kumtendea mwenzako. Donc, ni wakati haujishitaki kitu fulani kibaya ambacho ulifanya. Cha pili ni wakati wewe hawakushitaki. Kuna mtu ambaye anaweza kuwa anaishi lakini wanamshtaki kitu. Wakati haujishitaki kitu ni kusema ya kwamba wakati wengine hawakushitaki kitu ni kusema ya kwamba hiyo ni siri ya amani ya moyoni. Yengine ya tatu ni wakati unaishi na wengine vizuri, wakati unaishi na wengine kwa amani, hiyo naye inakupatia amani ya rohoni. Ya nne ni wakati unapokuwa katika habari njema. Hivi vitu vinne vitatusaidia katika fundisho hili ili tukaweza kujua siri ya kupata amani moyoni. Tutatanguliza na somo letu na kitabu cha Yohane sura zake 14 fungu lake la 27. Kuna neno kubwa ambalo linaandikwa hapo ambalo tunaenda kusoma. 14 mstari wake ni wa 27. Amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe naoga. Mungu apewe sifa. Yesu Kristo mwenyewe alituahidi amani, lakini amesema ya kwamba amani ambayo anatupatia si kama ile amani dunia inayopana. Katika dunia kuna wakati watu wanatafuta amani, lakini ukitafuta amani unawazia kitu ambacho utakifanya. Kuna wengi ambao wanahama kwao wanaenda fasi nyingine wakiwaza kuna amani, anakuta kule nako hakuna amani. Kuna wengine ambao anasema hapana, nitawatafuta walinzi ambao watalinda lupango yangu, wanilinde mzuri, nitapata amani, lakini nayo haifaulu. Kuna wengine ambao wanasema hapana, kama ninapata utajiri nawezi kuwa na amani. Hapana, kuna matajiri wengi ambao wanakimbia manyumba, na kuna mwingine atasema hapana, nami nikipata gari nitapata amani. Mwingine anasema nikipata hivi nitapata amani. Wengine wanajenga vizuri nyumba zao kwa kujitafutia amani, wanatia walinzi wakaka security, wanatia nini, wengine wananunua umbwa wanatia kulupango, akisema Hii imbu itakuwa ikinichunga wakati mazari nakuya, itakuwa ikifoka, tayari nitajua ya kwamba adui amekuja, nitapata amani. Lakini yote haiwezi kukupatia amani. Hiyo haiwezi kuzuia kifo, hiyo haiwezi kuzuia wewe kufarakana na watoto, wewe kufarakana na mke au mume wako, hiyo haiwezi kukupatia amani. Lakini siri ya amani ndiyo ambayo tunaangalia pamoja, tunaenda kuiangalia. Kuna neno lingine ambalo Yesu Kristo alisema kwenye kitabu cha Luka 19 mstari wake ni wa 41. Kunasema hivi, Luka sura zake ni 19 mstari wake ni wa 41. Kunasema, alipofika karibu aliona mji akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasavyo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Yesu Kristo alililia mji wa Yerusalemu kwa sababu ya maovu ambayo ilikuwa ikitendeka ndani. Lakini akasema ungelijua ya kwamba ungalijua hata wewe katika siku hii yapasavyo amani, ungelijua kila ambacho kinaweza kukupatia amani, nawe kabisa ingelikuwa ni heri. Lakini hawakukuwa wanajua. Hata kwa leo hii wengi hawajua kile ambacho kinaweza kuwapatia amani. Lakini tulisema ya kwamba tutazungumzia pointi 4 ambazo zinaweza tuma unapata amani ya moyoni. Ya kwanza ni wakati dhamiri zako hazikushutumu dhambi fulani. Hii ndiyo shida kwa leo hii. Watu ambao wanakunywa dhambi sawa vile maji, kila mtu anapangilia dhambi. Kuona mtu ambaye ana dhamiri safi, ambaye hajishutumu dhambi, sijue ni mmoja mu watu 100. Lakini kuna neno ambalo walisema katika Yohane wa kwanza sura zake ni 3 mstari wake ni wa 21. Tutaweza kuangalia hapo jinsi neno la Mungu linatuambia ili tuweze kujua nini neno linatuambia. Waraka wa kwanza wa Yohane sura 3 mstari wake ni wa 21. Kunasema hivi: wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu. Mungu apewe sifa. Wandugu wapendwa, kama moyo wako haukushutumu dhambi fulani, una ujasiri, ni kusema ya kwamba hauna woga wowote, una amani ya moyoni. Tukamata kielelezo, wakati wowote kama uko na deni ya mtu, ulienda kukajikopesha pesa za mtu fulani, wakati wowote haujapata malipo na wala dele au siku ya kulipa imepita, wakati unapokutana naye vinakuwa namna gani? Unapoona mtu mwenye anafanana naye, unapita njia nyingine. Unaposikia sauti ya mtu unawaza ule mtu ni yule ambaye nina deni yake, unapita hapa. Unapoona mtu ambaye anavaa mavazi sawa vile yake, unakimbia. Ni kusema kwamba unajishutumu dhambi, hauna amani. Ya pili, kuna watu ambao wananyima wengine. Unakutana wanasema lakini usinipatie, anasema siwezi kupatia, nilivitafuta na wala uko wapi? Siku naye mali yake itaisha, au siku ile vyakula naye itaisha. Unaweza kuwa na ujasiri wa kwenda kulomba au kuomba mtu ambaye ulinyimaka? Jibu ni hapana. Ni kusema ya kwamba hauna amani, na wakati wowote unajua ya kwamba uliua mtu kwa fitina tu, sijua ya kwamba nawe unaweza kuwa na amani. Kila usiku nawezi lota na wala nawe na wewe wanakuja kukushambulia. Ni kusema hauna amani wakati wowote ukingana na jishutumu dhambi moyoni. Naingia ku pointi ya pili ambayo inaweza kukupatia amani. Wakati hakuna kila ambacho wanakushitaki, wakati hauna mtu ambaye anakushitaki katika majirani, watu wanasema mtu mwema ni wewe, huyu mtu ni mtu mwema. Wakati wanafanya enquête wanasema lakini humu busiku walifanya braquage, wabandi waliiba. Wanasema mtafutishe watu ambao kabisa wanaweza kuwa ni wezi. Watu wanasema huyu msimfanye ako maenquête kwa sababu huyu mtu tunamjua ni mtu ambaye kabisa ni mwema, hana shida. Lakini wakati wowote watu wanasema hey, huyu mtu asingiage mnyumba yako ukose funga, usimwachake musalo, viti na vitu vingine ataviiba.
Huyu simupangishake wakati unaingia, akiingia kwako ni matela lilala yako, ni madra yote anafanya nini? Anavibe. Wakati watu wanasema wewe uko mwenye dhambi, wewe ulifanya una mwenendo mbaya, kumbe nawe hauna amani. Popote ambapo utapita, ukijua hali yako ya kwamba imejulikana, utakuwa na oga, utakuwa na haya, utakosa la kufanya, ni kwamba utakuwa hauna amani. Hiyo tunapita kwanza kidogo. Ya tatu ni wakati unaishi na watu kwa amani. Hii inakupatia amani ya moyoni. Wakati unaishi na watu kwa amani, kuna watu wengi ambao hawapendi kuishi na wengine. Unamkuta yeye hapendi hata mtu aingie kwenye lupango yake. Unamkuta hata hapendi watoto waingie kwenye lupango yake. Lakini nyumba ambayo ina amani ni wakati utakuta watoto wa jirani wanachezea kwake. Niwaambie kwa kweli, kuna mtu mmoja ambaye alikuwa tajiri na wala alikuwa na mali nyingi, lakini pembeni yake kulikuwa wakosefu wengi. Pia watoto wao walikuwa wakivaa mavazi ya kuchanika, mavazi mabaya. Nyuma akasema, mimi tajiri, kusudi nijiheshimishe, sipendi watoto wangu wakuwe wanakula pamoja na watoto wa jirani ambao ni wa maskini. Na hakukuwa anapenda mtu aingie mlupango yake. Lakini watoto wake walikuwa wanasikia, wanajihisi ya kwamba wacheze pamoja na hao watoto wa majirani maskini. Siku moja akapatia watoto wake chakula. Hao watoto wa maskini akasema, mwende mwende msichafue watoto wangu. Hao watoto akawacha kwenye seblini, yaani salo, akasema ya kwamba mkule, lakini wale wasiingie ndani. Hao watoto wa tajiri, kwa sababu mtoto hana mpaka, mtoto hana ubaguzi, mtoto yeye anahisi ya kwamba mtoto yeyote ni ndugu yake, ni rafiki yake. Wakanyangua sahani zao, wakakwenda muveranda, wakaita hao watoto wa maskini, njoo tukule chakula hiki. Wakachangia. Baba alipotoka nje akakutana wako nachangia, akashangaa. Wakamwambia, hawa ni marafiki zetu, tunashinda nao, tunacheza nao, hatu tukataza, haiwezi wezekana. Yesu Kristo aliweza kuvisema kwenye kitabu cha Mathayo 18 mstari wa kwanza, kama ninyi hamkuwa kama vile watoto wadogo, hamutarithi ufalme wa mbingu. Mungu anapenda nasi tuwe na majirani kwa amani. Mungu anapenda nasi tuwe Wakristo kamili ili tuweze kabisa kuwa na amani ya rohoni. Na hii amani, kupointi ya tatu, kuishi na majirani kwa amani. Sikia jinsi Biblia inatuambia. Waebrania 12 mstari wake ni wa 14. Kunasema tafuteni kwa bidii. Tunapaswa kutafuta kwa bidii. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mungu apewe sifa. Inatubidi tuwe watu ambao wanatafuta jinsi ya kuishi kwa amani na watu wote. Wakati tunaposema hivi ni njia ya kuonesha sociability, namna gani watu wanapaswa fanya ushirika na uhusiano na wamasikilizano na kuishi kwa amani tukiwa sawa vile wanadamu hapa kudunia. Na waza ya kwamba katika maisha, acha nisulinye au niseme vizuri vizuri kuhusu jambo hili. Katika maisha haya ambayo tunaishi, hakuna yule ambaye anaweza kupata amani au anaweza kufaidika au anaweza kupata maendeleo bila ndugu yake, bila mtu mwingine. Mchuruzi anahitaji client, yule ambaye atanunua. Mtembeza pikipiki anahitaji msafiri. Mwenye gari naye anahitaji msafiri. Na wewe mkosefu unahitaji mtajiri, kwa sababu hata ukuwe namna gani hawezi kuchuruza katika butike yako ungoje kama client hakuya, hawezi kufurahi. Na client ni kwamba alikosa kitu amekuja kukinunua kwako. Kumbe tunapaswa kupendana, maisha yako ni yangu. Tazama njia ambazo unazipita ndani ni nyingi. Unapita kwenye parcel za wengine na mashamba za watu wengine. Je, wakikulipisha wakisema umefinyaga kwa udongo wangu, unaweza kulipa ngapi? Si hapana. Kuna wakati unapotembea, unafika kwa jirani yako au fasi nyingine, unaomba choo inakuwa wapi? Pengine choo kusudi ingie katika fasi ya choo unalipa fedha au pesa, lakini wanakuambia ni pale.
Ikiwa kila kitu chochote cha ndugu yako, cha jirani yako, cha mtu mwingine kusudi kipate au upate kukipata ni lazima upane pesa. Ni kusema kwamba maisha ya watu inaweza kusimama. Angalia jirani yako, hata unazozana naye, hata unamchukia, lakini kuishi kwake pale njoo inatuma na wewe unaishi pale, kwa sababu watu wote wakihama hawezi kubakia katika kartie wewe peke yako. Jua valeur ya jirani. Katika kitabu cha Mithali 17 mstari wake ni wa 17, kwenye pointi hii wanasema neno hili: rafiki hupendana siku zote na ndugu amezaliwa kwa siku ya taabu. Katika lugha zingine wamesema ya kwamba rafiki hupendana katika siku zote na mtu au ndugu amezaliwa kwa kuokoa ndugu yake. Tunapasha kuishi kwa amani sisi wa jirani. Kama kuna wale ambao wakingali wanahusiana kwa kuomba chumvi, kwa kuomba sijue, kwa kulopola moto, kwa kujilazima kitu, isionekane kuwa wewe huu mtu ambaye kabisa haupendi kushirikiana na wengine, kwa sababu maisha yako ni fondation ni wengine, kwa sababu kama wengine hawako nawe hawezi, maisha yako haiwezi boreka. Ni kusema kwamba unapoishi na majirani kwa amani, na wewe unakuwa na amani, lakini unapochukia wengine, na wewe hautakuwa na amani. Ya mwisho ni pointi ambayo tunasema mtu ana amani wakati unadumu katika Injili, wakati umepokea neno la Mungu, wakati uko ndani ya Yesu, uko na amani tele. Katika kitabu cha Zaburi sura zake ni 119, fungu lake ni la 165, kunasema maneno haya yafuatayo katika kitabu cha Zaburi sura zake ni 119, mstari wake ni wa 165. Kunasema neno hili, mpendwa msikilizaji, kunasema hivi: wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Mungu apewe sifa. Wana amani nyingi wale ambao wanapenda sheria za Mungu. Kanisa la kweli la siku za mwisho limeundwa juu ya sheria za Mungu. Imeandika kwenye kitabu cha Ufunuo 14 mstari wake ni wa 12, ambapo amesema hapa ndipo subira la watakatifu wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kwa pointi hii hebu tusome kwenye kitabu cha Jésus-Christ au Tumaini la Vizazi Vyote. Acha tuangalie 426. Kuna neno kubwa ambalo limeandikwa hapo ambalo linatuambia hivi 426. Tuangalie nini wanatuambia katika fundisho hili ambalo tunajifunza siri ya kupata amani ya moyoni. 426 kunasema hivi: Heureux ceux qui procurent la paix. Ni katika fundisho la 31 kwa wale ambao tuko pamoja. Heureux ceux qui procurent la paix, heri wanaopatia wengine amani. Kuna watu ambao wanakosesha wengine amani, lakini heri wale ambao wanapea wengine amani. C'est la vérité qui engendre la paix du Christ. Ukweli wa neno la Mungu ndio ambao unazaa katika roho amani Kristo aliyo tuhaidia. Cette paix est en harmonie avec Dieu. Amani hiyo inatembea usambamba na Mungu. Le monde est ennemi de la loi de Dieu, lakini dunia inachukia amri za Mungu. Les pécheurs sont ennemis de leur créateur, na wanyazambi nao wanamchukia muumbaji wao. A conséquence, ils sont ennemis les uns des autres. Lakini madhara ambayo inatokea, matukio ya kutotii amri za Mungu, ya kuchukia Mungu Mwenyezi, wao kwa wao nao wanachukiana. Angalia chuki ambazo ziko katika majirani, katika majamaa, ni kwa sababu watu hawajapokea injili ya kushika amri za Mungu pia na kumwogopa Mungu. Mais le psalmiste déclare, aliyeandika Zaburi amesema hivi: grande est la paix de ceux qui aiment ta loi, lakini wale ambao wanapenda amri zako na kuzitii wana amani nyingi. Rien ne peut les faire chanceler, hakuna kile ambacho kinaweza kuwakwaza. Les hommes sont puissants à produire la paix, watu hawawezi kukupatia amani.
Unaweza sema nina muyomba yangu ni député, nina muyomba yangu sijue ni nani, nina muyomba yangu ni tajiri, nina fulani. Hapana, hawezi kupatia amani. Les projets humains ayant pour but l'amélioration et le progrès des individus ou de la société ne réussiront pas à établir la paix parce qu'ils ne touchent pas le cœur. Wametuambia kwamba miradi za wanadamu za kuboresha mambo au miradi za mtu binafsi au za mashirika tofauti haziwezi kuleta amani kamili kwa sababu amani hiyo haigusi moyo wako. Unaweza pata utajiri unakosa watoto. Unaweza pata utajiri unafarakana na bibi. Unaweza pata utajiri lakini majirani wanakuchukia. Unaweza pata utajiri lakini zambi zako, zamiri zako zinakushitaki zambi, unakuwa ukikwepa na kukimbia. Ni kusema wakati unapo pokea habari njema, Injili inakutengeneza, inakutakasa, unaaminiwa na watu wote, na watu wote unasema huyu ni Mkristo, kwa sababu matendo yako yatabadilika, utapendwa na watu wote, société itakupenda, jamaa itakupenda, familia ya kwako itakupenda, na watu wote watasema ya kwamba wewe uko mtu mwema. Na chini wamesema seule la grâce du Christ est capable de créer et maintenir la vraie paix. Lakini neema ya Mungu ikishaingia moyoni ndiyo ambayo inaweza kuleta tu amani ya kweli. Quand cette grâce s'établit dans un cœur, wakati neema hiyo imeingia katika moyo, elle en expulse les mauvaises passions qui occasionnent les querelles et les disputes. Wametuambia kwamba dhambi zote ambazo ziko katika moyo wako, mapendezi ya kimwili ambayo yanaonekana katika moyo wako, mafarakano, matukano na vitu vingine vyote vinaondoka wakati neema ya Mungu imeingia ndani mwako. Là où croissait le buisson s'élèvera le cyprès, et à la place de l'épine croîtra le myrte. Le désert et la terre désolée sont dans la joie. Wametuambia mahala ambapo kulikuwa miti ya miba, miti mbaya kuta ota miti nzuri, na wametuambia palipokuwa ukiwa kutakuwa udongo mzuri. Mungu apewe sifa. Ndugu mpendwa, ni kuambia kwamba amani hakuna nafasi nyingine tunaweza kuipata, ni katika mambo haya, hasa hasa kukuwa ndani ya Yesu. Basi katika muda huu, ndugu mpendwa, Mungu akusaidie na Mungu akuokoe na Mungu akubadilishe katika maisha haya ya kudunia, tukuwe watu wema, na katika maisha ya mbinguni ili tuweze kupata nafasi. Neno hili likubariki nami linibariki kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.